Hamjamboni wapendwa, hamjamboni tena. Wale wa kuuliza kifo cha mende, wale wa kuuliza kifo cha mende ni nini? Kifo cha mende, kwanza karibuni tena. Kifo cha mende ni nini ama inafanyika nini na wakati gani, kwa mwanamke ama kwa mwanamume, kwa wale ambao wako kwenye tendo la ndoa? Kwanza kwa majina ni Betty, kwa wale ambao ni wageni na wale ambao ni wa kitambo pia karibuni. Nataka niketi vizuri niongee story. We, nimeona hizo comments huko. Zikanifurahisha. Hata kifo cha mende ni nini? Sasa huyu anasema kifo cha mende ni nini? Kifo cha mende ni ule wakati ambao mnafanya tendo la ndoa. Hii ni style ambayo ni ya wale wageni na tendo la ndoa, wale ambao hawajui lolote mwanzo wala nini wala nini wakati wa tendo la ndoa. Wachana na wale maprofessional wenye washazoea staili zote. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni tena. Kwa majina ni Betty, na wale ambao ni wa kitambo, asanteni kwa kuwa na mimi wakati mrefu huo wote mpaka saa hizi. I appreciate na washukuruni sana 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 na nawapenda. Na kwa nini niongelelee kuhusu kifo cha mende? Kwanza channel yangu kama kawaida naongeanga mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, mambo ya relationship na usafi kama first priority. Sasa tuongelelee kuhusu kifo cha mende. Nimerejelea mara kumi kumi kwa sababu najua kuna watu wameuliza na wanataka kujua. Kifo cha mende mpenzi. Kifo cha mende ni ile style ambayo ama ile njia ya mtu ambaye ni mgeni, ama ni ile njia ya mtu ambaye hapendi kuchoka. Kifo cha mende. Ama ni ile ambayo ni ya mtu ambaye ni mnono zaidi, haezi kujigeuza, haezi kujitanua, haezi kufanya nini. Huyo ni mwanamke ambaye ni mvivu kitandani. Huyo ndiye anapendanga kifo cha mende. Kifo cha mende is very simple. Ni kama vile ambavyo utakuwa unalala kisogo, umewekelea kisogo kwa kitanda na umelala, tuseme inaitwa fudifudi ama inaitwaje ile ya kulala kwa kuangalia juu hivi. Hiyo ndio ni kifo cha mende. Umeweka miguu huku, miguu huku, mwanamume kwake ni kuingia, apampu, amaliza shughuli zake, aende zake. Lakini my friend, nikasema hiyo ni njia ya wale ambao ni wageni, wale ambao ni watoto wanaanza hii maisha ya tendo la ndoa. Huyo ndo wataanzia hapo, kwa sababu hizi zingine bado hawajajua kujicontrol na hawawezi kuzifanya kwa sababu bado ndo wanaanza kujifunza funza. Lakini pia ni ya wale ambao ni wavivu katika hali ya tendo la ndoa. So mwanamume wake atajaribu kumgeuza, kumfanyia njia zake zote, lakini yule mwanamke ni mzito, hawezi kuinuka, hawezi kuinua mguu, hawezi kuinua mkono, hawezi kuinua shingo, yani hawezi kuzunguka, hawezi kujifanya, yani yeye ni mzito wa hali ya tendo la ndoa mama. Na hiyo ndio inaofanya mpaka mpenzi wako, mume wako akatoka nje, kwa sababu nilivyosema, mwanaume anataka afanyiwe kama mtoto, na mwanaume venye utakavyomfundisha hivyo ndio atakavyozoea. Mwanamume venye utakavyomuonyesha kama kumlisha uji kila asubuhi, hivyo ndo atakuwa yataka. Kwani kila siku sikunywi uji? Kwani leo imekuwaje sipewe tena ile uji ya kawaida? Hivyo ni mwanaume. Sasa basi, wakati ule wewe kama mwanamke utakapokuwa uko mvivu kitandani, yule mwanaume ataenda kutafuta mwanamke mwingine pale nje mwenye anaweza kufanya zile njia, kwa sababu wanaume wanasoma kila siku. Sisi wanawake tunasemanga, sasa unanisumbua, achana na bibi bwana, bibi nimechoka, nimeshinda na kazi zangu zote. Kuna slay queen pale nje, ama tuseme mpango wa kando, yeye yuko pale anamngojea bwanako aende akamfanyie shughuli wenyewe huwezi. Tumeelewana wamama? Kuna mwanamke pale nje mwenye anajua wewe ukiomba shilingi 500 haupewi, lakini akiomba 10,000 yuapewa. The reason why, yule mwanamke anamfurahisha huyu mwanamume. Lakini sasa shida ni kwamba wakati ule ambao pengine huyu mwanamume ameshikwa na shida zaidi, anasahau kwamba alikuwa yumpatia yule mwanamke pesa, akajua kuna bibi yangu hapa nyumbani, na huyu bibi yangu ndiye atakayenishika wakati niko na shida, wakati niko na nimeshikika, wakati ambao hana mwelekeo, bibi yake ndiye atasimama na yeye. Tunaongelelea mambo ya kitandani, si mambo ya nini, si mambo ya maisha hapa na pale. Ni kujikaza. Kwa wale ambao ni wanaume, Unasema kifo cha mende ni nini? Kifo cha mende ni hiyo njia ya tendo la ndoa, ikiwa umelala kwa mwanamke wako amelala kuangalia juu, hiyo ndio inaitwa kifo cha mende. Tumeelewana? Na njia ni nyingi kama wewe ni mgeni. Njia ni nyingi za kutumia kufanyia tendo la ndoa ukaridhika. Kifo cha mende kinasaidia wale ambao ni wa kumwaga haraka. Mwanaume ule ni wa dakika 2 anamwaga na lala. Kifo cha mende ni cha wale ambao pengine mama amefanywa CS. Mwanamke anaweza kutumia hiyo hiyo kwa sababu ile iko relaxed, ile iko reluctant. Imeni ni style ambayo unaweza kukaa ukapumzika, ni kama umepumzika. Mwanaume anafanya tu shughuli zake, akimaliza anaenda zake, bora amwage aende zake. Lakini kumbuka kuna maswali mengi. Kuna vile vitu ambavyo nimesoma pengine nimeona YouTube. Kuna vile ambavyo vitu ambavyo nimeona sijui wapi. Kuna vile vitu ambavyo nimeona sijui wapi, nataka kufanyia practical. Mwanaume anajifundishanga kila siku, anajifundishanga. Sasa sisi ukiwa wewe ni mwanaume ule mvivu ambao huwezi kufanya hizo njia zote, ambao mwanaume atakwambia wacha tujaribu hii, unasema hiyo style ulijua wapi? Hayo ni yako. Sisi wengine tunataka kusoma. Sisi wengine tunataka kujua. Mpaka ile ya kuinama kuingia uvunguni wa kitanda pia nao tutajaribu. Mpaka ile ya kusimama juu ya ukuta pia nao tutataka tuijaribu. Wewe kaa hapo tuna kifo cha mende utajua mwenyewe kwa raza ama vipi? Sasa basi nikasema ni lazima ujifundishe. Kujifundisha na kujiweka mwili mwepesi kwa mpenzi wako, kwa mume wako, kwa mume wako. Tumeelewana? Ili unajifurahisha wewe na unamfurahisha yeye. Tukienda katika hali ya tendo la ndoa, si mwanaume anajifurahisha peke yake, hata wewe mwanamke pia nao kuna mahali, kuna kile kitu unasikianga. Na bila hiyo kitu ndo unasikia mwanamke anaumwa na mwili saa zote. Unasikia mwanamke anaumwa na kiuno, anaumwa na mgongo, anaumwa na nini, kwa sababu hajafanya tendo la ndoa kwa muda mrefu, ama pengine amejiweka kama ni virgin, ama amejiweka ni kama yani hauglow pia, mwili wako haukai mrembo. Lakini ukifanya lile tendo la ndoa mwili wako utakuwa tu unanawiri. Yaani wewe utakuwa tu ni mtu ambaye uko na tabasamu all the time, wakati wote mahali popote pale. Unajisikia uko strong, yani unajisikia unapendwa katika tendo la ndoa. Tumeelewana wanawake? So usijikaze pale ukisema ati mimi nangoja Yesu arudi. Yesu haji leo. Not unless unakufa uende ukazikwe. Sasa basi nikasema nataka kuanzisha channel ya kufanya nini? Na kuanzisha topic ya either ni topic ama nini, lakini ya kushikani. Maanake ni request watu wengi wametaka, wanatafuta wachumba, lakini sasa siku hizi si rahisi. Muonaje hilo wazo? Ukiwa pengine uko sawa na hilo wazo, comment hapo chini ili tuweze kuanzisha very soon, watu wapate mabwana, wapate ma girlfriend, watu wapate mafiance hapa hapa. Lakini kutakuwa kuna charges kidogo kwa wale ambao watakuwa wako serious. Sitaweka pesa nyingi ile ya kwamba nataka tu wale ambao watakuwa wako serious, at least ukijoin unajilock na kitu kama hiyo. Tumeelewana? So that ukiingia na yule mwingine atakakuwa ameingia, nyote wawili mko serious and unataka kuendeleza hiyo uhusiano mahali fulani. Na mkiwa mko sawa na yao, mimi I'm ready to go. Nitafanya hiyo shughuli na tuanzie hapo, watu wapate mabwana, watu wapate mabibi. Tumeelewana? Karibuni tena, mimi nawapenda na asanteni sana kwa 100K, kwa 100K subscribing. Sasa basi tung'ang'ane, tushare na ili watu wengine wajifunze, si ndio? Ama vipi? Karibuni tena, nawapenda.